Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Insan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu samian basira. Inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Tumesema aya hizi tatu kwa kuelezea kwa kirefu kuhusu dahr, maanake nini, wakati mrefu huu, na dahr ikiwa ni umri wa mtu binadamu, dahr na hinun min ad-dahr, kipindi kidogo katika wakati mrefu. Ikiwa kusudio, tumesema jana mwisho kwa kumalizia darsa kwamba ikiwa makusudio binadamu katika kukua kwake tumboni mwa mamake, kwa hivyo ikiwa ni kusudio ni marahil numu, stages of development katika tumbo la mama, basi stages alizopita mtoto leo kafikia cheo alichokifikia kwa elimu yake, kwa mali yake, kwa uhodari wake, kwa nini kafika alipofika kwa kujulikana dunia nzima na kila siku katika magazeti na katika kama internet na tunaona wengi sana walifika sababu huyu mtu alikuwa wakati fulani si chochote si lolote. Hal ata ala linsan, je, haijamjia? Bila shaka naam, imemjia msana huyu hinan min adari, wakati fulani katika umri wote huu hajawa chochote, kwamba lam yakun shay'an madhkura, sio kwamba madhkura ya shay'an, hata kama hajawa kitu bado, shay'an madhkura, kitu cha kutajwa, hajawa min almadhkurin, wenye kutajwa kwa sifa zao, kwa elimu zao, kwa kazi yao kubwa waliofanya katika ni kuchangia katika mambo ya kheri, katika nini, walaks kadhalika katika mambo mabaya pia. Kwa hivyo anatajwa kwa uzuri na kushukuriwa, anatajwa kwa ubaya na kulaaniwa. Lakini mtu huyu alikuwa siku moja si chochote si lolote, alipokuwa bado hajaanza kazi, bado mdogo, bado anasoma, bado hajaanza kusoma, bado anatambaa, bado haja kitu ya kutaja, bali mpaka yuko tumboni kwa mamake, bali bado ndo kwanza stage ya mwanzo ya maji kukutana ya baba na mama, wala hajajulikana kama atakuja mtoto, hajashika mimba bado. Hebu tazama kapita stage gani, ndo kwanza mimba imepatikana, halafu mimba ile bado haijajulikana mtoto wa kiume wa kike, mtoto aina gani, mpaka tumbo linakuwa, mpaka mtoto anakuja duniani, anajulikana na watu wa karibu karibu, dhikri yake kutajwa na kujulikana kwa wale watu waliokuwa karibu naye, na kidogo kidogo ile sakali ya kutajwa inazidi na inazidi, itafika kuwa katika kazi na katika majukumu na kuwa mtu mwenye kujulikana na watu wote katika mtaa, katika nchi, katika ulimwengu mzima. Na lakini huyu katoka wapi? Swala simfanye binadamu kama Firaun akajisemea Mungu basi katoka kabla hajawa Mungu, juzi juzi hajazaliwa. Huyu Mungu kajawa baadaye, astaghfirullah. Kwa hivyo binadamu ikiwa katika stage za kukua katika tumbo la mama, basi hajawa si chochote. Hivi sasa ndo kafika cheo hicho eh? Ajue kwamba huyu binadamu, inna khalaqna insana min nutfa nutfatin amshaj. Qurani yatupia tupia maaluma hapa na pale eh? Yahasabu linsanu an yutraka suda, atawachwa tu hivi hivi, lam yakun Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, hajawa tone katika manii yumna, ikitoka ikishushwa, ikisha baada ya thumma kana alaqa, stage ya pili ya kukua, stages of development katika tumbo la mama, embryo hii janin inaanza kukua ikicling ikining'inia katika tumbo la uzazi, katika uterus, katika rahimul umm, kilikuwa si chochote bado julikani. Subhanallah, tumemuumba dhaifu asitakabbar baadaye. Ndio kwa maana tukitazama huyu binadamu, ingelikuwa si hidaya ya Mwenyezi Mungu, basi asingelikuwa popote. Muumba nutfa na mshaji, kakutupia maaluma hapa kwamba nini hayo maji yenyewe ya kuchanganyika ya baba na mama. Kule kasema nutfa, kisha alaqa, fakhalaqa fasawa, pengine akaleta tena ayuha nnasu in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudgha mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Yote hii nubayina lakum, kukubainisheni. Halafu tena wanuqiru fil arham, makani alqarar, pahala pa utulivu, pahala pa himaya, pahala pa kunusurika. Fil arham kaifa nasha, fi qararin makin. Halafu kisha akasema sehemu nyingine, baada mudgha mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, sehemu iliyoumbika ikaingia katika maumbile ya binadamu kwa viungo vyake, moyo, figo, ini, tumbo na sehemu nyinginezo, na sehemu nyingine tissues nyingine zimekaa reserve katika store zake. Kila organ ina store yake. Ulimi una store yake, sehemu ya kidole, sehemu yote ile unajikata, zinakuja zile store, inatolewa genuine spare part zake special, sio kama spare part ovyo, spare part zake za mwili wake. Leo unaunguza ugozi wa ulimi kwa chai moto pale pale, baada ya muda mfupi usharudi nyingine zilizoka ghair mukhallaka zinafanya kazi yake kuja kukaa katika ulimi. Unakwenda chooni, Allah aizak, choo kigumu, inachana chana mamilioni ya cells katika tundu pale, nauma kweli kweli. Baada ya nusu saa kashasahau, ishakuja cells nyingine, millions of cells zimereplace pahala pake, amekuwa bina hata kasahau. Hii ghair mukhallaka. Haniambie alikuja katika karne ya 7, leo karne ya 21 akaeleza maneno hayo, utasema maneno ya binadamu? Hao maulama wakiuliza mtoto kaumbika kutokana na nini, atakwambia maji ya mwanamume tu, hajui kama ni nutfatin amshaji. Baadaye katika karne ya 19 hapo karibu ndo kaanza kujua. Subhanallah. Kwa hivyo binadamu nutfa na amshaji nabtalii, tumemuumba kwa ajili ya kumtia kwenye mtihani. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, kwa ajili ya mtihani, ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Faama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, ama binadamu, na siku zote insani ndio huyo insani juhud kafur. Idha mabtalahu wa qalilun min ibadi shakur, ni kidogo wenye kushukuru. Ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, mola wake anapomjaribu akampa mtihani, faakramahu wa naama, kamkirimu, kampa neema, kampa kila kitu, anaona huwa anapanda kichwa. Qala fayaqulu rabbi akraman, Mola amenikirimu mimi, ananipenda kuliko wengine. Kwani wewe nani akupende? Wewe umeweka mizani yako na mitihani yako ukajiona ukawa unapendwa sana na ule mwingine alionyimwa. Jamaa, idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, yeye pia asije akasema fayaqulu rabbi ahanan, Mwenyezi Mungu amenidhalilisha, amenidharau. La, kalla, huyu kwenye mtihani na huyu kwenye mtihani, na mtihani mwenye mali ndio zaidi mkubwa kuliko aliofanywa aliokadiriwa riziki yake ikawa ndogo, akaishi katika maisha ya ufakiri na maskini, mitihani yake midogo. Mwenyezi Mungu anajua mja huyu kama nitampa mtihani mikubwa atashindwa, ataingia motoni. Inna min ibadi, kama hadithi inasema, katika waja wangu hakuna njia itakayoongoa ila utajiri.
Nikiwapa ufakiri la fasada halu, hali yake itafisidika. Mempa utajiri, akitoa vile anaona raha zaidi, anafanya ibada zaidi, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Akipoa maskini atakufuru. Mwacha hivyo, bora pate pepo baadaye. Wa inna min ibadi haiwafai ilo fakiri. Nikiwapa utajiri la fasada halu, hali yake itafisidika. Mwachie ufakiri. Kwa nini? Ufakiri ule unakupeleka peponi, ndio mtihani wenyewe tuko duniani. Wewe toni ya kibri ulikuwa nayo, khalas, hiyo ni pepo. Man kana yajid fi qalbi mithqala dharratin min alkibr, haioni pepo. Kwa hivyo hapa namna gani aya zinavyosema kwamba nini, kwamba huyu mtu kaumbwa nutfa amshaj. Qurani imewacha wazi kabisa katika stage za development katika nini, tumbo la mama, katika ilmu ya embryology wanakwenda deep katika kuelezea stage by stage, na walikuwa wanatumia maneno very difficult words katika kuelezea kila wiki stage ya kila. Lakini anakuja na mwanjoni, mnakwenda wapi nyie? Imefika karne ya 19 na karne ya 20 na kuendelea 21, wanatafuta ibara. Ingieni katika Qurani, tizameni, chukua hadithi za Mtume. Sasa hivi wanachukua, manake hakuna ibara yoyote katika stage za wiki ya mwanzo katika kukua mtoto kuliko alaqa yataallaq bih, ananing'inia katika rahim al-um, katika uterus, katika mother's womb ananing'inia, clinging, ile peke yake kipande cha nyama cha damu chenye kuning'inia, alaqa. Dr. Keith Moore tumesema, ambaye ndio profesa mkubwa Canada huyu, kasema wallahi mimi sijaona, sisi tunapata tabu kutafuta maneno difficult nini terminologies kwa ajili ya kuipa kila stages of development katika embryo, yani katika tumbo, alafu ile embryo ile inakuja Qurani inatupia neno alaqa, pap, mudgha, mukhallaqa, ghair mukhallaqa. Subhanallah. Bali wengine mpaka hivi karibuni wanashindana kipi kilichoumbwa mwanzo, wanasema la, ameumbwa pamoja, mafupa na nyama pamoja at one time. La, Qurani imetaja nini? Imetaja idhama, idhama, halafu fakasawna alidhama fa hivi inafidi baada yake tukavisha idham nyama, thumma baada hapo tena kila kitu kinaendelea kukua mpaka kufika complete development ya binadamu. Thumma anshanahu khalqan akhar, tukamumba tukamtoa katika maumbile mengine, tegemeo lake tena mama, basi kata kata nini kitovu, pipe ya kitovu, apata chakula khalas, akatafute riziki yake, akachukua hewa sasa, pua ianze kufanya kazi. Thumma anshanahu khalqan akhar. Niambie, hastahiki Mola kuambiwa fatabarakallah, fatabarakallah ahsanu khalqi. Kwa hivyo tukitizama hawa matheory ya kipumbavu, matheory of evolution, Darwin theory na mengineyo, kwamba binadamu ana exist, anapita katika stage mbalimbali, katika kila species inakuwa tofauti, ana acquire sifa nyingine tofauti na zile za ancestors wake, anabadilika. Ndo akaja mafsala kutoka apes na monkeys na nani mkima, wakaiweka binadamu kama hapo hapo. Wewe unasema with no authority. Mwenyezi Mungu amekwambia ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardh, sijashuhudisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala katika kuwaumba nafsi zao. Sijashuhudisha nilivyoumba mbingu na ardhi. Wanasema nini kuhusu mbingu na ardhi? Waseme yale niliyoyataja katika Qurani, basi achukue, hana haki ya kuleta na yale ambayo tukamfunulia akaona, na ilmu nyingi wamefunuliwa. Sanurihim ayatina, maanake ni tutaonyesha aya zetu fil afaq, upeo wa macho yao juu huko na madarubini yao mateleskopu yao na kila kitu. Sanurihim ayatina fil afaq, wasio hivyo tu, wasiende mbali, pia wafi anfusihim, nafsi zao wataona. Atizame anatomy yake binadamu, na tutamweleza chungu zima mambo mengi ya kufahamu, hata yatabayana lahu annahu alhaq alhaq. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ma ashhadtum khalqa samawati wal ardh, illa hilo, Kuumba mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, kuumbwa binadamu. Hajaambia njoo wewe shetani, njoo wewe jini, njoo wewe binadamu, njoo tazameni namna gani ulivyomuumba binadamu. Abadan, abadan. Wala anfusihim ma ashhadtum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, sio mie wa kuchukua hao wapotezaji watu. Wapotezaji watu anapeleka watu fi dhalal, katika upotofu, kuambia nini hakuna Mungu. Watu maatheist hawa wakasema kwamba nini kwamba binadamu tatawara, binadamu ka develop under process of evolution mpaka akifikia stage aliyofikia. La, abada. Wama kuntu mutakhidha almudhillina adhuda, sijachukua wapotezaji watu kwamba ndio wasaidizi wangu. Njoo tia mkono wako hapo, bimaana njoo saidia. Adhuda ni sehemu ya mkono hii, bimaana nini? Sijachukua kwamba wasaidizi wangu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka clear kabisa kuumbwa kwa mbingu, kuumbwa kwa ardhi, kuumbwa kwa binadamu. Mambo haya hana ruhusa kiumbe chochote kile kutia lake ila yale niliyosema mimi. Naam. Halafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha binadamu, lau isingelikuwa hidayah kutoka kwake, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tukamwongoza njia, tukamwonyesha njia. Wa hadainahu najdain wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kamwonyesha upotofu wake na uchamungu wake. Hii njia ya kwenda motoni, hii njia ya peponi. Hadainahu najdain, tena hiari yake. Alafu baadaye nikasema i'malu ma shi'tum afaman yulqa fi nari, yule atakayetiwa motoni bora, khairun amman huwa yati aminan yauma alqiyama, au yule anayekuja yuko katika amani kabisa, kama yule ananyosha kitabu chake ambaye tazameni, fama man utiya kitabu biyamini fayaqulu haum, njooni tazameni, iqra'u kitabi, asomeni kitabu changu cha peponi. Inni dhanantu inni aiqantu anni mulaqin hisabia, nitapambana na hesabu yangu. Kwa hivyo nimejizatiti, nimejitayarisha kwa ajili ya safari hii, na leo si niko amin. Au man yati aminan yawm alqiyama, au yule anayekuja kwa amani kabisa, hana wasiwasi, anaingia peponi. Huyo i'malu ma shi'tum, i'malu ma shi'tum, la ikraha fi din. Lakini Mwenyezi Mungu inna hadainahu sabila, tumemwonyesha njia, halafu achague mwenyewe, ikiwa shakiran, ikiwa kafura, ima shakiran ima kafura. Tena shakiran basi, mimi nataka shakiran kwenu, sitaki shakur na kafur. Najua utapinduka mpaka katika kufur, mpaka umechukua sifa mubalagha ya kafur, sio kafar. Kafir la kafur, kafirun kafar kafur, wallahu huwa alghafur. Ghafur stage ya mubalagha katika nini? Katika ghufran, kughufuria dhambi. Lakini binadamu sasa anajitahidi, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni kidogo sana wenye kufikia stage ya shukrani. Shukrani ikawa time zote ikhlasi 100%, kila kitu kwa ajili ya Allah anafanya. Hao mitume na salihin na watu nini, watu ambao kheri ya hali ya juu kabisa. Lakini mimi nataka uwe shakir, nataka uwe shakiran basi, ima shakiran wa ima kafura. Haya ndio zama katika madhambi, basi kafur kafur hasa. Na kwa hivyo ikiwa aya inasema hivyo, inna hadainahu sabila, tumemwonyesha njia, anataka kufuata njia gani yari yake eh? Alafu baadaye ili aingie peponi anastahili kwenda peponi, na aingie motoni anastahili kwenda motoni. I'malu ma shi'tum, fanyeni wenyewe. Mwenyezi Mungu amekuonesha njia, inna hadaina sabila, kakujalia kwamba umeumbwa maumbile ya kuona hii haki na hii batil. Wa nafsi ma sawa faalhamaha, kampa ilham, kamfundisha fujuraha Utakuwa mbona kile cha kibaya unafanya kwa kificho, sikuone mtu, na kizuri unataka kukionyesha kwa ala, unajua kizuri na kibaya eh? Lakini hata hivyo jua kwamba kaumbwa ala fitra. Mwenyezi Mungu anasema, amemfundisha mtume wake atuelezee kwamba kula mauludin yuladu ala alfitra, ameumbwa kwa maumbile cha kujua kizuri na kibaya. Ma min mauludin illa yuladu ala alfitra au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falafu faabawahu faimma yuhawidanihi au yumajisani au nini yumasihani. Kwa hivyo baba zao ndio wanawatia katika Yahudia, katika Majusia, katika Nasara, katika nini, effect ya nini, taathira ya wazee wao. Lakini anaumbwa katika fitra, na kwa hivyo fitra yake, maumbile yake, anapokuja kuiona haki, Mwenyezi Mungu anakuonesha njia, anakupa Qurani, kaleta mitume, kaleta watu wa kukuelekeza, malekcha chungu zima yanayotolewa, muhadharati kila pahala ulimwengu mzima. Sasa hivi leo unasikia malekcha kutoka Marekani na kutoka Uingereza na kutoka wapi na Australia, wanaeleza leo wangapi. Tizama wanavyoslimu watu kwa nguvu. Mwenyezi Mungu akikutakia kheri, kullukum dhalun, kama ilivyokuja katika hadithi qudsi, kullukum dhalun, nyote nyinyi mmepotea, illa man hadaituhu, ila yule nilompa hidaya. Dhalun, hidaya nimekupeni, kwa hivyo fastahduni, ifuatilieni, muitafute hidaya, ahdikum, nitakuongozeni. Hii hadithi qudsi, sehemu ya hadithi, mambo mengi yametajwa, lakini tuhusu sisi hapa, kullukum dhal, kila mmoja kapotea. Na kama hujapata umeumbwa kwa fitra, lakini haitoshi. Umeletewa Qurani, umeletewa mtume, umeletewa watu kukufahamisha yote haya nini, inahadaina sabila. Nataka uwe shukrani, ingie peponi ustarehe. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum, hiari zenu, adhabu yangu kali. Kwa hivyo binadamu ameumbwa, inahadaina sabila, kaonyeshwa njia, halafu tena kapewa uwanja mwenyewe, kapewa fursa likhtiyar, kuchagua, kwa sababu binadamu amekirimiwa na kukirimiwa kwake kupewa akili, na akili hiyo ndio kwa akili hiyo atatoa mtu motoni au peponi. Hata hivyo hajamwacha na hivyo peke yake, kawaletea mitume, kawaletea wajumbe na kawapa system kamili ya namna ya kuishi, wa huwa Quran wa Sunna, Quran na Sunna, alafu tena mwenyewe yake. Kwa hivyo ima shakira ima kafura, lakini wajue ikiwa hataki kuwa shakira na hataki kuwa kafur, basi ajue kwamba inna atadna lilkafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Inna a'tadna lilkafirina salasila. Kama unasimama hapa unaivuta, iko mada hapa alwaqf, unaposimama iko nini? Inna a'tadna lilkafirina salasila, lakini asli yake unapopita ile mada inakufa, inaondoka. Kwa hivyo katika neno salasila utaona kijiduara kidogo zero, kwamba hii ni mvuto wa nini? Mvuto ambao hauna lazima ila kwa wakati wa kusimama, pumzi zimekukaa, unataka kusimama. Inna atadna lilkafirina salasila, unaivuta kidogo. Inna atadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Na sio hapa tu, kitu kama hichi utakikuta katika Surat Ahzab, katika aya 66 Surat Ahzab utaona maneno kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Yawma tuqallabu wujuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Ata'na ar-rasul bas, lakini kwa nini rasula? Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu anotupa kutuonyesha.
Anatumia maneno wakati mwingine apendavyo mwenyewe ili upate sauti nzuri ya kwenda thaqila, tabdila, takunu qariba, waada lahum saira wala nasira rasula, ha? Inaendelea alafu nini, waadhalluna sabila, iliende mfumo mmoja. Lakini unapokuja ukasoma bila kusimama, ule mvuto, ule mada ile inaondoshwa. Utasema nini? Waatana rasula waqalu rabbana, ishaondoka mada ya kusimamia. Kwa hiyo utaona kijiduara kidogo. Waatana rasula waqalu rabbana inna atana, alafu nasema fadhalluna sabila, nasimama. Kama hutaki kusimama unaondoa mada. Fadhalluna sabila rabbana atihim dhaifain, inaondoka mada. Kwa hivyo hali kama hizi zinakuwepo baadhi, si nyingi. Kwa hivyo hii moja, inna atadna lilkafirina salasila, yani ukae angekwambia salasil na umesimama Mwenyezi Mungu asema nimeandalia makafiri li kwa ajili yao tu special kafiri. Maana salasil la salasila vute hata ile kauli itoke kwa nguvu zaidi. Wafahamu kuna minyororo huko wamewekewa. Naam, salasila. Halafu nenda moja kwa moja salasila wa aghlala wa saira. Kuna imetajwa salasil, imetajwa aghlal, imetajwa nini, imetajwa nini katika sura nyingine, katika unaona katika idhil aghlalu fi anaqihim, aghlal zile ambazo unafungwa katika anaq, katika shingo zao, anaq salasil, minyororo ya kufungwa mwili mzima, yushabun, wakiburura. Au katika sura Yasin, inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adqan, aghlal zenyewe zile ndo pingu nini zimekuja mpaka kwenye shingo, huinua shingo juu, fi anaqihim. Kwa hiyo aghlal fahiya ila al-adqan, katika dhiqn, katika kidevu hichi, fahum muqmahun, muqmah yani katika dhiki huwezi hata kuinamisha kichwa, kichwa kimeinuka juu, yani katika jumla za nini mateso. Kwa hivyo Qur'an imetaja anaq, yani aghlal, imetaja salasil, thumma fi silsilatin dharuha 70 dhiraan faslukuhu, urefu wake 70 dhiraa. Na imetaja sehemu mbalimbali, imetaja kuna aghlal, kuna ghul na ghil zimetumika na maana kila mmoja na maana yake. Unapokuja ukaona wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum aidha kunna turaban aina la fi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika alaghlalu fi anaqihim. Hizi ndio nini minyororo au pingu za shingoni. Na imetumika neno idhi alaghlalu fi anaqihim sehemu kadha ziko, lakini kuna neno hili wama kana linabiyin an yaghul, wama kana linabiyin an yaghul. Hapa sio minyororo tena, kufanya khiana. Wama kana linabiyin an yaghul waman ghalla waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, anayefanya khiana atakuja nayo khiana alifanya kawadhulumu watu nini. Imetumika neno waqalat yahudu yadullahi maghlula, kufungika. Mwenyezi Mungu mkono wake bakhili Mungu, astaghfirullah. Waqalat yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu, mikono yao ndio iliyobanika. Na Mwenyezi Mungu anasema tena wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, anaondoshea nini ghil. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar ikhwana ala sururi mutakabilin. Ghilli anaondoshea ile chuki na hikdi na nini katika nafsi zao.
Qilli na ghulli na ghal, maana chungu zima neno moja tu, ghain lam lam, eh? Subhanallah. Kwa hivyo tutasimama katika aya hii inshallah. Inna atadna likafirina salasila wa aghlalan, tumeandalia makafiri minyororo na pingu, wa saira, saira moto mkali kabisa. Bihadha naktafi. Allahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.